Sasa nawataka wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, halmashauri, wakurugenzi, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, mkasimamie kupanda miti. Sasa sio hiari tena, ni lazima, ndio uhai wa taifa. Kwa hiyo mkasimamie yale tuliyoambizana miti 1,500,000 ikawe hivyo kweli, na msimamie. Uhai wetu kama ilivyokwisha kuelezwa unategemea uwepo na uendelevu wa uoto wa asili.
Kwa majina naitwa Dr. Lucas Theodori, ni mkuu wa kitengo cha maliasili na hifadhi ya mazingira halmashauri ya wilaya ya Chunya. Kipindi hiki cha mvua tunapoendelea, tunawahamasisha wananchi wa wilaya ya Chunya kutunza mazingira hususani katika kupanda miti ili kuboresha mazingira na kujikinga na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa upande wa halmashauri ya wilaya ya Chunya katika kutekeleza sera ya taifa ya upandaji miti ambapo kila halmashauri inatakiwa kupanda miti milioni 1.5 kwa kila mwaka. Sisi kama halmashauri ya wilaya ya Chunya kupitia kitengo cha maliasili tuna bustani ya miche ya miti ambayo kila mwaka tunaotesha miti na kuigawa kwa wananchi. Lakini kwa kushirikiana na wadau mbalimbali katika wilaya ya Chunya, hasa makampuni yanayonunua tumbaku kupitia kwa wakulima wa tumbaku kwenye vyama vyao vya AMCOS, pia wanaotesha miti. Idara ya maliasili inahusika katika kutoa ushauri kwa namna bora ya kuotesha miti na kuipanda kitaalamu ili iweze kukua. Kwa kutekeleza lengo la miti milioni 1.5 kwa halmashauri ya wilaya ya Chunya, sisi kila mwaka waga tunazidi lengo, kwa sababu kwa wastani ukiangalia sisi kama halmashauri tunaoteshaga na kugawa miti zaidi ya 100,000, lakini makampuni ya tumbaku waga yanazalisha miche ya miti zaidi ya milioni 4. Kwa hiyo kwa sisi kwa lengo la mwaka la milioni 1.5 tunalifikia vizuri. Tunatoa rai kipindi hiki tunapoendelea kuotesha miti, wananchi au taasisi ambao ziko tayari kuja kuchukua miti kwa ajili ya kupanda kwenye maeneo yao watume maombi katika ofisi ya maliasili, lakini watajaza mkataba maalum wa kujikomiti kutunza miti ambao wataichukua kuhakikisha kwamba inakuwa na kuto kuharibika au kufa njiani. Kwa hiyo katika maombi yao watajaza mkataba maalum ambao wataelezea namna ambao wataitunza ile miti hadi kufikia kukua. Kwa rai yangu pia wananchi waendelee kununua miti maeneo mengine pia na kupanda kwenye maeneo yao na kuboresha mazingira yao. Kwa lengo la mkataba ni kuonyesha ule utayari wa yule mtu kuhakikisha kwamba miti atakayeichukua ataenda kuitunza iweze kukua, kwa sababu miti hii imezalishwa kwa gharama, lakini wananchi tunawagawiwa bure kwa ajili ya kwenda kuboresha mazingira yao. Miti ambayo tumezalisha kwenye kitalu chetu cha bustani ni miti ya aina ya kitaalamu inaitwa ni albizia na sena. Kwa maana kwa lugha rahisi kuna mijohoro, kuna mijakaranda, kuna miti inaitwa jakaranda, lakini kuna miti inaitwa albizia au mikangazi. Lakini pia kuna miti michache ya matunda ambayo hiyo itatolewa kwa kuuzwa. Lakini tumepanda miti mingine, miti ya asili kabisa, miti ya wanaita huku wanaita mkola, ile miti ambao tunajaribu kuangalia kama miti ya asili kama mikongo na mininga tunaweza kuipanda kwa ajili ya kuiweza kuirudishia, maana inapotea kwa haraka. Kwa hiyo katika bustani yetu mwaka huu tumepanda miti ya mkongo pia au mkola. Lengo la mwaka huu ilikuwa ni kuotesha na kupanda miti milioni 4.5, ambao mpaka sasa hivi tunaendelea. Miti bado iko kwenye kitalu. Miezi ya upandaji miti waga ni mwezi wa kwanza, kwenye kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 20 ndo waga miezi ya kupanda miti. Na kila mwaka tunaazimishaga siku ya upandaji miti kiwilaya Ambao kitaifa siku ya upandaji miti ni tarehe 1 mwezi wa 4, lakini kila wilaya inaazimisha kulingana na hali ya hewa au hali ya mvua katika wilaya yake, ambapo kwa wilaya ya Chunya tunafanyaga mwezi wa kwanza katikati.